Inakuwaje, mambo vipi bana? Mimi naitwa Dulla wa Ghetto Street kama street, tunaingia mtaani bana, ni mtaa kwa mtaa, kila huu tunaikanyaga kuhakikisha tu kwamba tunajaribu kuviibua vile vipaji ambavyo vinafanya makubwa zaidi. Leo bana, tuko kipande fulani hivi, kodi nitakuwa nakusomea baadaye, lakini muhimu ni wewe uhakikishe kwamba unaifuatilia mitendo yetu ya kijamii FIXTV, ujue ni kitu gani kinaenda kufanyika. Oe, kuna mwamba ndani ya 2025 aliachilia ngoma video ambayo imefanya poa sana, inaitwa Tam Tam, anaitwa RAMODEE. Huyu ndo tunapiga naye story, so nifuatilie.
Upishi wako utamtam, macho yako utamtam, tabasamu lako utamtam, you everything for me.
Oi, nakuaje bro? Fiti.
Poa.
Mitaa inasemaje?
Wazee, mitaa iko vizuri, tunachangamka tu.
Hivi kwa mfano mtu mara ya kwanza amekuja mtaani kwako, hii mitaa kitu gani ambacho anafaa kuwa makini nacho?
Niwe makini kwa sababu unajua kuna mavijana siku hizi pia ambao wanakatakata watu. Sasa ukija utakana unaangalia ama unatembea kwanza ukigotea masela, wanakujua wewe ni nani, alafu sasa ndo unatulia na wao. Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ukipewa kama sekunde 30 upeane sifa tatu za mtaa wako. Mbaya. Sifa kama gani? Moja.
Sifa ya kwanza mbaya, unazungumzia mbaya.
Mbaya, mbaya.
Mbaya ni tu sifa mbaya.
Nipe ya pili basi, ya kwanza.
Ya pili tu ni uje tu vizuri.
Ya tatu?
Ya tatu ukija usijidai sana, ukijidai sana watakunyosha vijana.
Sasa hizo ni mbaya, nataka unipe zile nzuri tatu. Mgala muwe na haki umpe. Tatu ni gani?
Nzuri sio?
Nzuri.
Kitaa kimetulia. Alafu pia hawa watu wengine pia huku kuna watu wageni wageni ambao pia waliingia katika huu mtaa. So hao naweza sema yani ni uje tu vizuri. Uje vizuri.
Shukran sana bana. Oe, ushaambiwa mitaani huku sifa tatu mbaya, tatu nzuri, lakini kitaa kimetulia.
Yeah.
Mwaka unakupelekaje bro?
Mwaka uko vizuri bro, nimeanza vizuri, nashukuru Mungu.
Yeah.
Mungu anasaidia.
Okay. Project zinasemaje?
Zinatembea vizuri na nashukuru Mungu. Unajua Mungu mwanzo siku zote ukimuomba mambo yako yanafanikiwa.
Okay.
So mimi nashukuru Mungu kila siku namuomba na anazidi kunibless tu maza hivyo. Yeah.
Tuseme sasa hivi tuko Januari, lakini kuna yale mazuri ambayo pengine tayari ushaona ndani ya huu mwaka. Upande wako ni kama gani?
Kwa mazuri sio? Ni biashara zangu zinaenda vizuri. Na pia kulingana na pia yani sasa hivi tuseme ni Januari, lakini siwezi nikalia sana vile kwa sababu unajua ikiwa hujajipanga vizuri mipango yako ndo nakuta usikia wengine wanasema Januari ni mbaya, vitu kama hivyo, lakini sasa sisi tunashukuru Mungu. Januari mimi siwezi nikasema ni mbaya sana. Yeah, kwangu mimi iko vizuri.
Nataka tuzungumzie kuhusiana na muziki sasa hivi. Tam Tam, moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ulizingatia nini kwenye ile ngoma?
Tam Tam tu ni love story ile. Yeah, nilifikiria tu, unajua kuna ile unaweza kuwa labda uko na mtoto wa kike kwa nyumba, alafu upishi wake ni mtamu, yani anapika vizuri. Sasa nikaona tu yani kitu kaa hiyo, juu watu wengi sana wao saa zingine wanasifia mabibi zao kwa nyumba, anasema hey, wife wangu bana anapika vizuri. So yani watoto wa kike wote yani naweza sema yani big up kwenu, mnatufanya sisi tunang'ara kama hivi, yani tuna shine. So mazee big up kwenu sana, mnafanya vitu vizuri, ndio mnafanya mpaka wanaume sisi tunachangamka kila asubuhi tukiamka mbio. Yeah, hivyo.
Nimeona mapokezi yake si mabaya tofauti na baadhi ya ngoma zingine zenye ambazo uliachilia. Unadhani siri ni nini ya kwamba Tam Tam jamaa wameipokelea tofauti na ngoma zingine ambazo ulikuwa umeachilia huko nyuma?
Sababu ni kitu kizuri. Unajua uzuri wa Kenya, watu wanasupport kitu kizuri. Mimi nawapenda hivyo wa Kenya. Yaani waga mbahatishi, kama kitu ni kizuri chaenda tu. Yeah.
Ile video ilikugharimu kama pesa ngapi pengine?
Ile video yani tuseme 300,000 hivi. 300,000 kwa sababu unajua pia kuna hiyo location na pia tukifanyia hapa tumefanyia Nairobi. Na unajua Nairobi yenyewe mambo kule yako juu juu, vitu vingi viko juu juu kule. Sasa lazima umejipanga. Yeah.
Kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na wasanii, ambapo unapata kuna baadhi ya matamasha yenye ambayo yalikuwa yakifanyika, wasanii baadhi wakawa hawawekwi kwa wale matamasha, na wenye wanawekwa wengine wakawa pengine posho yenye wanapewa ilikuwa ni ndogo, haikuwaridhisha. Hivi hizi stori za wasanii kulalamika kwamba tunaitwa show na pesa ndogo, lakini mwisho wa siku unapata bado wengine wanaenda, wewe upande wako unaizungumziaje?
Mimi naweza ambia tu wasanii ni ufanye kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri ikitembea kama nilivyosema, wewe bana, show yako yoyote utaitwa na utalipwa vizuri. So unaona kama Tanzania majirani zetu, hawa watu wanafanya vizuri. Ukisikiza audio yake, audio ni kali. Ukiangalia video ni kali. Kwa nini mtu asilipwe vizuri? Lazima alipwe vizuri. So mimi kitu nitawaambia wasanii, tend to bidii kwa kazi nzuri nzuri. Usifanye kazi ndogo iko wiki, yani iko cheap cheap sana, alafu utarajie pesa nzuri. Huo ni uongo. Fanya kazi nzuri. Mtu akiangalia, kweli ile video lile, kwanza kama ile video la RAMODEE amefanya kubwa sana. So kuna standard fulani ukifika hata mwenyewe pesa utalipwa pesa nzuri. So ni hivyo, wasanii jitahidini. Mkijitahidi mtalipwa pesa nzuri.
Jitahidini, mkijitahidi mtalipwa pesa nzuri. Au sio maneno yangu bana, ni maneno yake RAMODEE, ambapo tunapiga naye story kupitia Mtaa kwa Mtaa, ikiwa ni ndani ya FIXTV. Bado una nafasi ya kuhakikisha tu kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kusomana vizuri bana, angalau mitaa iweze kulelewa vizuri, kwa sababu mitaa imetuelewa. Kuna issue ya MC inaitwa Music Copyright. Wasanii wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mapato ambao wamekuwa wakiyapata pale. Wewe pengine ushajisajili huko?
Mimi bado sijajisajili huko, lakini nataka kujisajili. Pia mimi nami nione juu unaona wasanii huko pia wanakuwa wanalia. Lakini sasa unajua pia kama nilivyosema, unajua ni mikataba ni wewe mmekaa nao vizuri. Mmeongea vitu vya kueleweka na wao. So ndo mtakuta pesa zinaingia tu vizuri, lakini msilalamike sana wasanii pia. Wale nao pia waangalieni, kwa sababu unaweza lalamika upande wao ukasema wale jamaa ni wabaya, lakini hujajua changamoto gani wanazozipitia pia wao. So inafaa mwapitie, mwahoji pia, mjue kama wao pia kuna shida yao ni shida gani. Unaona? Mkishafanya ma interview labda watawaambia tatizo lao ni gani, ndio maana pesa haingii vizuri. Yeah.
Ndani ya 2025 sasa hivi tayari kuna baadhi ya ngoma ambazo wasanii wameshaachilia, wewe ukiwa ni mmoja wao. Pengine tutarajie project gani zingine baada ya Tamtam?
Kuna madebe kibao sana, yani madebe kibao, yani ni ile sasa tutaka tufanye hii, hii after hii, hii after hivyo hivyo. Yeah, so sasa hii nimeachilia Tamtam. Tunapiga makofi tukiimba, very soon mtakuta video yake pia. Na naomba pia mafans mshare, subscribe, yani itembee zaidi. Najua mnanipenda sana na mnanisupport. So nawaomba muendelee hivyo hivyo kukaza hivyo, kwa sababu mkinikazia hivyo inamaanisha sasa pia mimi nitafika kule. Hivyo.
Shukran sana bro. Pengine sasa hivi tukuulize, kitu gani ambacho unadhani mafans wako hawakijui kuhusu wewe?
Ni vitu vingi.
Kimoja.
Chenye hawajui mafans wangu. Yaani chenye hawajui ni mipango yangu. Yeah, kwa sasa hii, lakini watajua kwa sababu sasa hivi nimeachilia Tamtam. Hiyo next tunapiga makofi video yake. So hiyo nyingine pia yenye inakuja, najua watafurahi. Yeah, hivyo.
Ingekuwa RAMODEE afanye muziki, pengine angekuwa anafanya kitu gani? Ama akiwa hafanyi muziki ni kitu gani chingine ambacho anajishughulisha nacho?
Mimi naona ningekuwa rubani.
Rubani. Siku hizi marubani ni wengi, aviator zimekuwa nyingi bana. Wewe unamaanisha rubani upi? Kwa sababu sasa hivi tunavyoongea kuna watu ni marubani kule nje lakini wanaangusha ndege vibaya sana.
So unajua wale ni wale wanafunzi. Lakini mimi si mwanafunzi. Mimi nafanya vitu, si mchezo. Mimi si mwanafunzi.
So ukitaka kupaisha ndege vizuri utengeneze pesa, hakikisha kwamba unajifunza vitu vingi sana.
Tukiwa tunamalizia bana, mtaani kwako tumeshafika, stories zimepigwa nyingi na ushatuambia tayari mikakati ya 2025. Baada ya video tutarajie kolabo ama hizi ngoma zenye ambazo zitakuwa zinakuja itakuwa ni solo project?
Tarajieni kolabo. Wasanii kibao tu wamenimention, wakanambia RAMODEE bana, utaona kazi yako. Wasanii tu wakubwa, ni ile siwezi nikawataja kwa sahihi kwa sababu mpaka tufanye kitu ndio muone mafansi wangu. So nawaomba tu yani mtegee vile vile venye mnanisupport, endelee kunisupport hivyo hivyo. Na imani tu nitafika kule juu. Yeah.
Asante sana. So tukiwa tunamalizia bana, akapela kidogo alafu sisi tunakafunga tunatoka zetu mtaani.
You are my hamburger, nipe niteleze kanyoka pangoni, moshi ushafuka, wacha mimi niingie hadi ndani. Oh baby umeninogesha, endelea kunilambisha. Oh baby umeninogesha, endelea kunilambisha. Upishi wako tamtam, macho yako tamtam, tabasamu lako tamtam, you everything for me. Upishi wako tamtam, macho yako tamtam, tabasamu lako tamtam, you everything for me.
Mitandao ya kijamii wanakupataje?
Unanipata kama RAMODEE, RAMODEE kote. Yeah, social media zote unanipata RAMODEE, RAMODEE. Yeah.
Shukran sana bro kwa time yako bana. Imekuwa poa sana toka kipande hichi. Mimi naitwa Dullah Wagettoh. Hii ni mtaa kwa mtaa, hood kwa hood, street kwa street. Kama pengine uko na talanta na unajiamini, ingia hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii utucheck kama FIXTV, useme tu oe mtaa wako ni gani, alafu sisi na jopo letu bana tunahakikisha tunakufikia. Nyuma ya kamera Besindo Chekwe ndo alikuwa anahusika kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinaenda poa. Oe, asante kwa wote ambao wanafuatilia bana. Hii ni FIXTV, we can fix it.